Nyingine za Afrika watashiriki. Na mtazamaji, kwenye taarifa za kitanzia, wa Kenya na kampuni ya The Standard Group wameomboleza kifo cha mtangazaji nguli na mfawidhi wa sherehe za kitaifa Sammy Lui. Sammy Lui ambaye sauti yake kipekee ilipamba hafla za kitaifa kwa miongo kadhaa. Lui alifariki Alhamisi 23 nyumbani kwake huko Subukia katika kaunti ya Nakuru, akiacha Kenya na urithi mkubwa wa utangazaji, lakini pia simulizi ya maumivu na kupoteza makazi baada ya nyumba yake iliyokuwa katika mtaa wa Woodley, eneo bunge la Kibra, Nairobi, kubomolewa mwaka uliopita. Finnick Oluoch na maelezo zaidi.
Wakati KTN na Standard Group inapoadhimisha miaka 35 ya uandishi wa habari wa ujasiri, uwiano na ubunifu, inamwomboleza Sammy Lui ambaye ni sehemu muhimu ya historia ya KTN.
Than at present in providing the necessary infrastructure.
Sammy Lui, mtangazaji aliyeheshimika kwa sauti yake ya mamlaka na ustadi wa hali ya juu, ameaga dunia akiwa na umri wa miaka 82. Kwa zaidi ya miongo minne, sauti yake nzito na yenye kujiamini ilibeba fahari ya taifa. Sammy Lui alifariki nyumbani kwake Subukia, kaunti ya Nakuru. Rais William Ruto alimwenzi Lui kama mtumishi wa umma aliyejitolea, mtangazaji mahiri na mfawidhi wa sherehe za kitaifa aliyeheshimiwa.
His fellow assassin, Police Constable Satwant Singh.
Licha ya umaarufu wake, mwaka wake wa mwisho ulijaa changamoto na majonzi. Nyumba yake katika mtaa wa Woodley, Kibra, Nairobi, ilikuwa miongoni mwa nyumba 43 zilizobomolewa na serikali ya kaunti ya Nairobi mwezi Novemba mwaka 2024. Ubomoaji huo uliofanywa usiku uliwaacha wakazi wengi bila makazi, Lui akiwa miongoni mwao. Alikuwa ameishi Woodley kwa zaidi ya miaka 50 na alikuwa sehemu ya wakazi walioenda mahakamani kuzuia ubomoaji huo.
Why pick on only these 43 and then you want to use them to destabilize the whole idea and get the members of the Woodley Estate, the 300, to jump up to your trickery?
We used to address him as Shujaa because he was everywhere. He assisted the residents. He was part of the community. He was an elder of the community. And he did what he could to assist this community.
Kwa familia yake na wenzake kazini, Sammy Lui atakumbukwa si tu kama sauti ya sherehe za kitaifa, bali kama mtu aliyeamini haki, utu na utumishi kwa umma. Sauti yake imetoweka, lakini ujumbe wake wa heshima, utu na utumishi utabaki milele. Finnick Oluoch, KTN.
Na mtazamaji, Mola ailaze roho yake mahali penye wema. Mtazamaji, kufikia hapa nalikunja jamvi la taarifa za habari, ama niseme nalikunja jamvi langu la taarifa za habari. Kilicho na mwanzo, mtazamaji, hakikosi kuwa na mwisho. Shukrani sana kwa kutazama taarifa za leo. Mungu akipenda, basi siku nyingine ipo. Mimi ni Mary Kilobi Atwoli, mtangazaji wa ishara amekuwa ni Pretty Janet. Taarifa zaidi ni mwendo wa saa 3. Endelea kutazama runinga ya KTN. Kwa heri.